Wakati Young Africans Yanga wakiendelea na kusherehekea ushindi wa makombe matatu kwenye msimu wa 2022-2023, kuna habari ambayo si nzuri kwa mashabiki, si nzuri kwa klabu husika. Kocha ambaye ameiwezesha klabu ya Yanga kwa namna moja ama nyingine kupitia mbinu zake kuhakikisha kwamba wanashinda makombe matatu katika msimu mmoja, Nabi na Yanga wamefika ukingoni. Yani Nabi na Yanga wamemalizana kiroho safi. Kocha Nabi amekataa kuongeza mkataba katika kuelekea msimu mpya na Young Africans. Kupitia ukurasa rasmi wa Young Africans Yanga wa Instagram wameandika taarifa hii hapa ambayo inasomeka kama ifuatavyo. Taarifa kwa umma. Uongozi wa Young Africans Sports Club unapenda kutaarifu umma kuwa umefikia makubaliano ya kuachana na kocha wake Nasri Nabi baada ya kocha huyo kuomba kutoongeza mkataba mpya. Mkataba wa kocha Nabi na klabu ya Young Africans Sports Club umemalizika mwisho wa msimu huu. Baada ya kumalizika kwa mkataba huo, uongozi wa Young Africans Sports Club ulikutana na kocha Nabi kwa ajili ya mazungumzo ya kusaini mkataba mpya, lakini Nabi aliomba kuondoka ili akapate changamoto mpya. Akiwa kocha mkuu wa Young Africans Sports Club, Nabi amefanikiwa kutwaa mataji mawili ya ligi kuu ya NBC, mataji mawili ya kombe la shirikisho na Azam, mataji mawili ya ngao ya jamii na kuifikisha timu yetu hatua ya fainali ya kombe la shirikisho la CAF. Uongozi wa Young Africans Sports Club unamshukuru kocha Nabi kwa mchango wake katika kipindi chake alichofanya kazi kwenye timu yetu na unamtakia kila la heri katika safari yake. Aidha, uongozi wa Young Africans Sports Club umeanza mchakato wa kumpata kocha mpya atakayechukua nafasi ya kocha Nasri Nabi. Imetolewa na idara ya habari na mawasiliano tarehe 14 mwezi wa 6 2023, Young Africans Sports Club.